Mjadala umeibuka mtandaoni kuhusu kwa nini wasanii wa Tanzania hawapati mikataba mikubwa ya kimataifa kama wenzao wa Nigeria. Mdau mmoja alihoji suala hilo akieleza kuwa licha ya vipaji vikubwa nchini, bado muziki wa Bongo Flava hauonekani kuvutia lebo kubwa za dunia. Kupitia chapisho lililoibua hoja hiyo kwenye mitandao ya kijamii, Diamondplatnumz alionekana kuguswa moja kwa moja baada ya picha yake kuambatanishwa katika mjadala huo. Akiingia kwenye sehemu ya maoni ya chapisho hilo, Diamond alitoa kauli kali akielezea mafanikio yake binafsi kimataifa na kufafanua kuwa tayari amewahi kushughulikia mikataba mikubwa na baadhi ya lebo kubwa zaidi duniani. Katika maelezo yake, Diamond aliandika, "Lebo ya kimataifa kwako wewe ni zipi? Labda nilimaliza mkataba na Universal kwa dola milioni 1, RocNation wakaniofa dola 250,000 sawa na shilingi milioni 675, nikakataa. Warner wakaniofa dola milioni 5 sawa na bilioni 13.5, nikasign na Warner na ndiyo hao nafanya nao kazi. Au kwako wewe Warner ni lebo ya mtoni mtongani nini? Jitahidi kufanya research kabla ya kukurupuka kuandika." Katika comment nyingine, Diamond aliongeza akielezea ya kutofurahishwa na namna picha yake ilivyohusishwa. Angeweka picha zao den, sio kusema wasanii wa Tanzania na kuweka picha yangu mbele, maana yake mimi na hao wote. Kauli hizo zimezua mjadala mpana zaidi, ambapo baadhi ya mashabiki na wadau wa muziki walimpongeza Diamond kwa kufafanua historia yake ya ushirikiano na lebo za kimataifa, huku wengine wakieleza kuwa hoja ya mdau huyo ilikuwa ya jumla kuhusu tasnia na huenda haikulenga Diamond moja kwa moja. Wakati huo huo, wataalamu wa burudani wameeleza sababu kadhaa zinazochangia mafanikio ya wasanii wa Nigeria kimataifa, ikiwemo kutumia lugha ya Kiingereza, uwekezaji wa moja kwa moja wa lebo kubwa kama Sony, Universal na Warner nchini Nigeria, ushirikiano wa karibu kati ya wasanii wa Nigeria na mastaa wa dunia, mafanikio ya Afrobeat kama chapa ya muziki ya Afrika inayoongoza kimataifa. Diamond ameendelea kusisitiza kuwa Tanzania ina vipaji vikubwa na wasanii wenye uwezo wa kushindana kimataifa. Kwa mujibu wake, mfano wake binafsi ni ushahidi kuwa Bongo Flava inaweza kufika mbali zaidi ya mipaka ya bara la Afrika endapo kutakuwa na mikakati madhubuti ya kibiashara na usambazaji wa kimataifa. Mimi ni Abdul Juma The Monster na hii ni Dems Media. Nikuombe subscribe, like, share na wana, lakini pia usikose kuacha maoni yako hapo.